Naomba watu warudishe vitu. Nikatoa siku 7, wakasema toa siku 14, wakasema siku 14 ni chache, tuongeze hata mwezi. Kaambia sawa, haina shida, hata mwezi mimi sina shida, lakini mali irudi. Lakini baada ya kikao kuna vitu virudi kama makreti tupu.
Yaani ukipiga mahesabu vijana waliofariki ndani ya miezi 2, tufanye mpaka leo na vijana walioko mochari mpaka sasa hivi ni vijana 7 ambao wanakufa tu bila sababu, wanakufa tu bila sisi wenyewe kujua shida ni nini.
Hatujui ni nini kinaua vijana, ila lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kama ndio hilo linasababisha, ndio maana nimesema kwamba hatusamee sisi vijana wa kata ya Ambureni.
Vifaa ambavyo vimerudishwa ni jiko moja la gesi ambalo liko tupu na vijiko.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2026. Hapa ni mkoani Arusha. Taarifa kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea Oktoba 29 mwaka 2025 katika sheli ama kituo cha mafuta cha Panoni kilichopo katika eneo la Shangarai, kata ya Ambureni, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Vijana mbalimbali walivamia katika kituo cha mafuta pamoja na supermarket na kuchukua vitu mbalimbali vya thamani. Walichukua fedha, walichukua friji, walichukua mafuta ya petroli na mafuta ya dizeli. Kila kitu walikiharibu kama ambavyo inaonekana katika kituo hiki cha mafuta. Kwa sasa kimefungwa, hakuna biashara yoyote ambayo inaendelea. Mwenye eneo hili yeye alitoa tangazo maalum kupitia mikutano ya kijiji pamoja na kuzungumza na wahusika katika maeneo tofauti tofauti na kuwataka wale wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kuchukua vitu, kuvunja, kuiba, wavirudishe, na akatoa muda wa miezi 2. Tumezungumza na watu mbalimbali, vijana wa eneo hili la Ambureni, wamesema kwamba ni misiba kama sita ya maeneo tofauti tofauti imekuwa ikitokea na hawajui kwamba je, huenda ni ile tahadhari ambayo ilitolewa na mwenye eneo hili la sheli ama ni nini. Lakini tumemtafuta meneja wa kanda hii ya kaskazini wa sheli ya Panoni, akatueleza kwamba yeye ameshatoa tahadhari kwamba wote waliochukua vitu wavirudishe.
Kilichotokea hapa Panoni tarehe 29 Oktoba mwaka jana, kama mnavyokumbuka, kulitokea fujo. Zile vurugu zilipotokea, kuna vijana waliotokea maeneo mbalimbali ambao walikuja kusababisha fujo kwenye eneo letu, na wengi tunaamini walitoka nje ya kijiji na kata yetu, wengi tunavyoamini, kwa sababu ile mapema wakati mwanga ukiwepo, tulipotuma vijana wetu kuja kuwafahamu watu waliokuwa wanaandamana, hawakuweza kuwafahamu, japo sura zao zilikuwa zinaonekana, lakini hawakuweza kuwafahamu kwa sababu hawakuwa eneo hili wengi. Lakini tunafikiri au tunaamini baadaye, baada ya giza, pengine vijana wetu walikuja kujumuika au kuunga mkono uharibifu ambao ulifanyika, lakini kwa asilimia kidogo sana. Kama ni vijana wa ndani ya kijiji au kata, tunaamini watakuwa ni asilimia kidogo. Kama unavyoona uharibifu uliofanyika ndio huo hapo, na ulifanyika ile tarehe 29 Oktoba. Na baada ya uharibifu walikuja wamiliki wakazungumza na uongozi wa kijiji na kata ili kuwatangazia wananchi kama kuna yeyote aliyehusika na uharibifu basi au kuchukua chochote arudishe vile ambavyo vinafaa kurudisha na vile ambavyo vinafaa kulipa alipe, na wakatoa akaunti namba. Lakini mpaka sasa ninaamini kwenye kijiji changu, pengine kwa taarifa nilizonazo kutoka kwa watendaji na wenye viti wa vitongoji, ni risiti moja au mbili ndio zimerudishwa. Lakini vifaa ambavyo vimerudishwa ni jiko moja la gesi ambalo liko tupu na vijiko vya kutumia ambavyo viko kwenye ofisi ya mtendaji wa kata mpaka sasa. Kwa hiyo inaonekana vitu vilivyorudi kutoka kwenye kijiji chetu ni vidogo au vichache sana. Kwa hiyo tunaamini, tunaendelea kuamini kile ambacho tulikuwa tunaamini kwamba waliofanya uharibifu hapa kwenye eneo la Panoni wengi, asilimia zaidi ya 85 walitoka nje ya kijiji, nje ya kata yetu. Inaweza ikawa na ukweli kulingana na maelezo ya watu, kwa sababu jambo la kwanza, wamiliki wa Panoni walipokuja walitoa siku za watu kurejesha vitu vyao, na wasiporejesha basi watachukua hatua zingine za kiimani. Kwa hiyo watu walikubaliana, na ninaamini baadhi ya watu walirudisha wale wahusika, na hata hivyo inasadikiwa vijana wengi ambao wamepoteza maisha, ambao wanasadikiwa wamepoteza kwa sababu ya hofu labda au imani hizo za Panone kwamba walishiriki, sio wa kata yetu, sio wa kijiji chetu. Ni watu wengi wanasema ni Wasinyisi na maeneo mengine ambayo yamezunguka kata yetu. Kama nilivyozungumza awali kwamba vijana wengi walioshiriki zaidi ya 80% tunaamini kwamba walitoka nje ya kata yetu. Taarifa sahihi hatuna, lakini kulingana na mazungumzo ya watu vijiweni wanadai ni zaidi ya vijana 6 ambao inasadikiwa walishiriki na wamepoteza. Hii ilikuwa ni supermarket na sheli, na kwa bahati mbaya mimi siku hiyo sikuweza kufika kwenye ile eneo la tukio, lakini nilimtuma mwenyekiti wangu wa kitongoji ile mapema saa 1:02 kuja kuangalia ili anipe taarifa na mimi nitoe taarifa sehemu husika. Na kulifanyika uharibifu wa sheli hapa kama unavyoona, walichukua mafuta, walichoma gari lililokuwa hapa kwa maelezo niliyopata, lakini hii yote ilikuwa ni supermarket. Walichukua vifaa vyote, kulikuwepo huku matairi, michele, vitu vingi. Ni kweli ili nizungumze kwa masikitiko makubwa, Panone ilikuwa ikitusaidia sisi hasa watu wa mtaa huu. Kwa mfano kama sasa hivi tukihitaji kwenda kupata huduma, unaenda kupata huduma pengine kwa Pole au Tengeru na bado usikizi huduma, kwa sababu Panone ilikuwa ni supermarket kubwa, lakini ni sheli ambayo ilikuwa ina nguvu zake za kutosha. Kwa hiyo tulikuwa tunapata huduma zote hapa za service ya magari, mafuta. Kwa hiyo hapa kulikuwepo na garage pale ambayo ilikuwa imeajiri zaidi ya vijana 3 4, lakini kuna supermarket ambayo nafikiri ilikuwa imeajiri zaidi ya watu 10. Siwezi kusema namba, lakini hapa kuna watu zaidi ya 20 au 40 ambao watakuwa wamepoteza ajira kwa ujumla, ukiangalia na wauzaji wa mafuta huku nje. Mhemko ni jambo la hovyo, na ili nizungumze kwa Watanzania wote kwamba kuna mambo tunaweza tukafanya yakatuletea hasara ambayo itatugharimu sisi na vizazi vyetu. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mtu ambaye angeweza akasukuma toyo yake kutoka kwa Maretu akaja akaweka mafuta hapa, lakini leo akiishiwa na mafuta kwa Maretu atalazimika kukodi pikipiki au kupanda gari kufuata sheli kwa Pole au Tengeru. Kwa kila mtu atashiriki maumivu haya, sio mwenye sheli tu. Lakini sio hivyo, wako watu wengi walikuwa wameajiriwa hapa, wengine walikuwa wanawalea wazazi wao, wengine walikuwa wanalea pengine ndugu zao ambao ni wagonjwa, wengine walikuwa wanalea watoto. Leo wale watu wote watakuwa wamekosa huduma kwa sababu ya uzembe uliofanyika.
Mimi nilikuwa natamani kumwambia mmiliki wa hii Panone kwamba awasamee baadhi ya vijana. Kuna vijana ambao walichukua au walifanya kwa namna moja ambao hawajui. Kuna ambao waliuziwa, walikuwa hawajui, wengine ni wadogo zetu. Mimi ninavyojua kuna wengine walikuwa mpaka ni wanawake. Mimi naomba kama inawezekana kuwasamea hao watu hawasamee. Kwa kweli, maana sasa vijana hapa Machumba na Shangarai tutaisha. Mimi kwa niaba ya serikali ya kijiji, kama mjumbe wa serikali ya kijiji, naomba kweli atusamee, atusamee sana kama tulimkosea kwa namna moja ama nyingine, atusamee baadhi. Na wale ambao walikuwa wanatamani kurudisha, mimi ningetamani tu warudishe, ila mimi kama mimi naomba tu awasamee kwa kweli. Ambao walipewa kweli kitu, kuna ambao waliuziwa bwana, hawajui, waliletewa labda gesi huko barabarani, walikuwa hawajui. Mimi ningeomba kwa kweli awasamee, kwa maana pia akiwasamee itakuwa ni jema sana. Kwa ambao walifuata mkumbo pia naomba nao pia awasamee kwa kweli, naomba wasamee ndugu zangu. Mimi naombea msamaha kwa niaba ya serikali ya kijiji. Kuna vitu ambavyo kama kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeshaanza kuviona ambavyo vinaleta shida. Kwa hiyo maana nimesema tu neno moja kwamba wasamee, maana sasa vijana wanapotea, nguvu kazi inapotea, kesho kutwa utashindwa kufanya kazi kwa ajili ya vijana wanaopotea, tutashindwa kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya vijana. Sasa hivi tunaogopa kupanda hata bodaboda. Sisi wasafiri tunaopanda kwenye bodaboda, unamuogopa mtu, maana unasema je, kama na hiyo kitu huwezi sema anaweza akakufikisha mahali hapo akakuangusha. Kwa hiyo mimi nachoomba bana atusamee. Mimi nimeomba atusamee kwa sababu hatuwezi kurudia tena, na kama anatamani kuinvest basi aendelee tena kuinvest, maana pia ni ilikuwa inatusaidia hapo kwenye kata yetu ya Mbureni. Unajua brother, ni kweli watu wanakufa kila siku, na kuna ambao wanakufa kwa mipango ya Mungu, kuna ambao wanakufa tu kwa sababu ya magonjwa. Lakini hata kama huwezi kuona hata picha huwezi kuona, kwa sababu vijana wamekuwa wanakufa kweli. Vijana wanakufa nini kinaua vijana wadogo?
Toa hazijaanza leo, toa zimeanza muda mrefu. Toa zina zaidi ya miaka 10 nazijua, lakini zilikuwa vijana hawafi kama wanavyokufa sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachosema, kama kuna kitu chochote, mimi nimeomba hatusamee. Kama mimi nimeomba kama mdogo wake atusamee, tunaomba atusamee vijana wa kata ya Mbureni, tutaisha. Mimi nimeona hilo, hatusamee. Vijana wanakuwa wanapasuka vichwa tu, yani kijana tu from nowhere anaenda anaingia kwenye gari anapasuka kichwa. Kwa hiyo huwezi jua ni nini kinawapata kwenye vichwa kwa kweli. Huenda waliohusika ni bodaboda kwa sababu Bwana Kusaga unaona bodaboda sasa hivi walivyokuwa. Mafuta vijana wameingia pale wamechota mafuta pale. Ni nani? Mimi mwenyewe nilikuwa sijuagi pale kuna kisima cha mafuta, lakini vijana walijulia wapi? Kwa hiyo mimi nachoona kwamba vijana wanakufa. Kwa hiyo sasa mimi tu neno langu ni moja tu, wawasamee vijana wa kata ya Mbureni. Vijana wa kata ya Mbureni wamejifunza na hawatarudia. Endapo watatusamee, hawatarudia. Sisi tutakuwa mabalozi, tutakaa nao kwenye vijiwe, kama ni bodaboda tutaongea nao, tutakaa kwenye shangarai pale tutaongea nao, tutaambia vijana wamejifunza, maana vijana wa kwetu na sisi sometimes wanakuwa kama vile wanaenda resi sana. Na hizi pombe ndo zinazofanya vijana wanakuwa wanaenda resi sana. Sidhani kama vifo vitaendelea, kama endapo watatusamee, sidhani kama vita vitaendelea. Lakini mimi nimesema kwamba hatujui ni nini kinaua vijana, ila lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kama ndo hilo linasababisha, ndo maana nimesema kwamba hatusamee sisi vijana wa kata ya Mbureni. Baada ya ile dua kukutana, maana tulikutana ofisini kule, mambo yamebadilika, vijana wamekuwa waeleweki. Sasa hivi kijana unakutana naye tu aeleweki eleweki. Mimi nadhani ile kitu ndio inaomaliza wa vijana. Maana vijana wamekuwa hata mwenyewe unamuogopa. Kama Kusaga sasa hivi kijana ukipanda boda boda yake unamuogopa hata kwenda naye popote. Huoni kama vile ni ile kitu ndio imeweza kuwafanyia hiyo kitu. Mimi kwa sasa ninavyojua vijana kama 7 wamekufa, wengine nimewashuhudia, tumeona funeral zinapita huku na vijana wanapelekwa kuzikwa. Sasa tutasema ni Bwana ametoa kweli? Sidhani kama ni Bwana ametoa. Ni ajali, ajali ni nyingi, vijana wanapata ajali nyingi bodaboda huko barabarani. Ajali nyingi ni kuanzia kwa Maretu kuelekea Singisi.
Mimi naitwa Seuri Marunda kwa jina maarufu, kwa jina wanalonifahamu nalo. Umeona, lakini mimi cheo changu mimi ni kiongozi wa mila, kiongozi wa vijana hapa Singisi na Meru kwa ujumla. Nimepata taharuki ya vijana wangu, vijana wanakufa sana, vijana wanaondoka bila sababu, vijana vile vile yani ni kwamba yani washtukiza watu wanapata ajali ambao haina maana, lakini kijana anaondoka. Kwa hiyo sisi kama jamii tumesikitika sana, na vile vile sisi kama jamii yani tunaona sio jambo la kawaida, maana ni sio kawaida yetu kuzika vijana wengi hivyo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili. Yaani ukipiga mahesabu vijana waliofariki ndani ya miezi miwili, tufanye mpaka leo na vijana walioko mochari mpaka sasa hivi ni vijana 7 ambao wanakufa tu bila sababu, wanakufa tu bila sisi wenyewe kujua shida ni nini. Yaani tukio hilo so linahusishwa tu, maana unajua sio kawaida, alafu ukiangalia na matukio nao maneno yanayosema ni kwamba yapo. Na vile vile hilo tukio linaloongelewa ni tukio ambalo lilifanyika na vijana wengi kwa ule mkumbo, yani kufuata mkumbo. Vijana hao kulikuwa kuna janga la kitaifa. Lakini sasa kwenye lile janga la kitaifa ni lazima tu vijana walienda wengi, na kwa njia zinazoambiwa na kwa taarifa zinazotoka ni kwamba vijana hao walihusika na nini? Na ile taharuki iliyotokea Oktoba 29. Ila mimi kama vijana wangu, mimi taarifa niliwapa kwamba kama kuna tukio lolote ulihusika nalo Oktoba au kuna tukio lolote ulihusika nalo ndani ya hii Meru, yani wewe nenda kajisalimishe ili tuweze kutengeneza Meru yetu iwe bora na vijana waache. Yani yule ni kijana, kwa ndio maana nimeongelea vijana kwa ujumla, yani kwamba walivyohusika kwenye hayo matukio wangeweza kuhusika kwa namna nyingine, umeona? Au unaweza kuhusika kwa namna nyingine au moja au nyingine, ushanielewa? Kwa hiyo na maana hao vijana tunavyowaambia ni tahadhari tunawapa kwamba kuna matukio yaliyofanyika mengi, sawa, sisi kama viongozi wa mila. Sasa hao viongozi, sasa matukio tunaowaambia ni kwamba kama ulihusika uende pale ujisalimie, utoe taarifa, au kuna namba nasikia zimetoka, sababu ya semayo hapo, kuna namba zimetoka za Panone au sheli zingine au kwenye vurugu zingine zilizotokea. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaomba kwamba kama kuna kijana aliyejihusisha yoyote yule, na wameshaanza kwenda kulipa, wengi wengi wanaenda wanatafuta namba wanalipa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuwatangazie tu vijana ili waweze kupona.
Ndio yangu hayo, mkuu wangu.
Jina naitwa Gido Maranda, mimi ni zone manager. Yaani kusema hakuna kitu kilichobaki pale, kila kitu kiliondoka. Tukakaa tunaomba tu Mungu sasa tufanyeje bwana. Watu wameamua kufanya hivyo. Ndio tukaja, mimi nikashauriwa na mtendaji pale wa kata ya Ambureni, nikamwambia bwana tufanye kikao, kama tuulize watu ambao walichukua mali ya kampuni warudishe. Kikao kilikuwa na wenyeviti wote wa vijiji, watendaji wa vijiji wote, mashehe, wachungaji na wazee wa kimila. Tukaongea tukaambia, jamani, sisi tulikuwa tuwekeza hapa, vijana tulikosea nini mpaka watu watufanye namna hii? Kwa sababu in fact ukiangalia ni watu wa pale pale majirani, sio watu kutoka mbali. Hata kuna watu ambao labda walihamasisha labda huu wizi na nini na nini, labda wachache kutoka mjini, lakini wengi walikuwa pale, kwa sababu mtu akishaanza kuona watu wanaiba, kila mmoja anakimbizana, wengine wakichukua gesi, wengine yaani chochote kile wanakimbia nacho. Kwa hiyo ukiangalia sana hata mafuta yaliyoibiwa pale hawajaenda kuuzia mbali, wameuzia vijana wapo wa pikipiki, kwa sababu kuna vijana wa pikipiki waligombana na hao wauzaji kwa sababu walisahau petroli, yaani diesel wakaweka kwenye pikipiki sasa, kwa sababu mafuta ya sasa hivi watu wagundua kwamba hayo mafuta na nini vitu vyote viliibiwa hapo ni watu hapo hapo jirani, sio tu kutoka mbali. Basi ndio kile kikao pale, kawaambia wazee wale wa kimila na wachungaji na mashehe na nini, naomba watu warudishe hivi vitu. Nikatoa siku 7, wakasema toa siku 14, wakasema siku 14 ni chache, tuongeze hata mwezi. Kaambia sawa, haina shida, hata mwezi mimi sina shida, lakini mali irudi. Lakini baada ya kikao kuna vitu vilirudi kama makreti tupu, chungi ya gesi na kitu, sufuria vya wapishi walikuwa wanapika pale, mpaka sasa hivi kwa mtendaji wa Ambureni pale. Kwa hiyo uzuri niambia kwamba watu sijui wanataka tuonane na uongozi au na nini, sijaelewa yani lengo lao ni nini hasa yani.
Yaani lengo labda mlidhamiria, labda mlifanya dua maalum kwa ajili ya kuhakikisha wale wote ambao wamehusika inakuta baya ama nini?
Maana ukiona mali imerudi. Unajua bro, mtu anapodhulumiwa, yani kama umedhulumiwa, au unapodhulumiwa lazima hata uwe kama ni Kristo ni shehe, wewe utaomba tu Mungu, mimi nimefanya nini jamani, mali yangu ikadhulumiwa namna hii. Anaweza kutoa dua hizi, lazima mtu kama mali yako ya halali, lazima Mungu hatapenda. Lazima mtu Mungu hatapenda. Kwa nini watu wakuharibia mali yako namna hiyo? Kwa hiyo mtu unasali tu sala zako, unasali sala zako, Mungu nilikosea nini? Basi kafanya namna hii. Wewe mtu ameweka investment pale kubwa namna hiyo, hebu liangalie. Wewe fikiri mabima ngapi yamepotea? Haya, pesa yote ya mauzo ya supermarket ya mafuta yote mpaka sefu walivunja wakaondoka na hela. Umeme pale, yaani kulikuwa wataalamu umeme wa three phase walikata ili ile eneo liwe giza, ili watu waendelee kufanya maovu pale. Bomba maji pale yakakatwa pale. Kwa hiyo yani watu walisearch kila mahali mkubwa.
Kwa hiyo wanaokusikiliza sasa, unatoa wito gani kama huenda bado na hivyo vitu, labda nafasi bado ipo, kwa sababu baadhi ya vijana wengine wamekuwa wakihusisha ajali zinazotokea za mara kwa mara, hasa vijana hivi karibuni wamekuwa wakifa sana ukanda wa huko.
Nasema kama bado kuna mtu mwenye mali ya kampuni ya Panone arudishe, kwa sababu ni mtu ametafuta mali yake miaka na miaka, sio kitu ya mwaka mmoja. Mimi hata kwenye kikao niliwaambia huyu mtu biashara yake ya kuanzia kwenye mafuta alianza kuuza oil kama galoni moja galoni mbili. Tena kuna mzee mmoja pale akaniambia ni kweli, mimi namfahamu sana Panone tangu wakati unaitwa Ngiloi Ulomi Enterprises, ndio baada ya kukua ndio tukaanzia jina Panone, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametafuta mali yake tangu akiwa kijana mpaka leo ana umri mkubwa kabisa. Sasa kama kuna mtu bado ana mali yake, mimi nawasihi tu warudishe mali, kwa sababu sala zinaendelea, sio kwamba ameacha kusali. Sio mwenyewe anasali na wafanyakazi wanasali, kwa sababu wafanyakazi wengi pale waliathirika, wengine nini na nini, umeona eh. Kwa hiyo mwenye chochote arudishe, wahamasishe warudishe mali ya watu.
Na mmevunja chungu ama ni maombi tu haya ambayo mmeenda kwa njia nyingine mbele za Mungu?
Sisi ni maombi tu mzee, sisi ni maombi tu, maombi maombi maombi, na hakuna Mungu lazima asikilize kilio cha mtu. Kama mali yako ni halali, Mungu atakusikiliza tu yeah.
Hofu itakuwa ni kubwa zaidi, utakuta mtu alipewa kumbe hakujua inatoka huko, wengine ni kutoka huko ndani ndani vijijini.
Kwa sababu yani unajua wani Panone pale kuna vitu vingi sana pale, kama hii kitu imetoka Panone, aidha kuna maji, kuna soda, kuna mafuta, kuna nini, vitu vyote vya supermarket, hakuna mtu ambaye amesijua. Kwa hiyo baada ya kuona amepewa, hata ukija kufikiria unajua tu hii kitu imetoka Panone. Usione aibu ndugu yangu. Mimi hata kwenye kikao niliwaambia sitaki nijue kama ni kusaga amerudisha. Wewe rudisha mali pale basi. Mimi sitaki bwana, watu wengine waliogopa kwamba oh, wakirudisha labda oh watakamatwa na nini. Sisi hatuna huo mpango wa kukamata mtu.
Okay.
Wewe rudisha mali pale, enda kwa mtendaji au kwa kiongozi yoyote pale, atavileta Panone. Maana kuna wengine bado wana friji ziko nyumbani, tunaelewa. Watu ni mapiji, Yaani kuna vitu vingi sana vilichukuliwa pale.
Kwa kama mtu ana friji, ana nini, kila kitu kirudi. Kuna wale ambao wamekunywa pombe sasa, hao wanafanyaje na wamesha kunywa? Warejeshe, waweke hela, labda hela, kuna utaratibu wa kurudisha hela.
Thamanisha hiyo thamani hiyo pombe, au kama ni gesi, chukua gesi, wewe thamanisha tu gesi shilingi ngapi, basi wewe kwenye akaunti, nishapa account number au lipa kwa M-Pesa, nishawapa tangu jana. Kuna mtu mmoja yeye ni mshereheshaji hapa anaitwa Mr. Ayo, jina la kwanza nimelisahau. Ndio alimpigia jana akaniambia bwana, alikuwa kwenye msiba huko juu, watu wanaomba sana, wanaona jinsi wa vijana waliofariki na nini. Basi nikamwambia kwa sababu ni mshereheshaji anaitwa Mr. Ayo, nikampa namba ya lipa kwa M-Pesa ya Panone, maana wengine wanasema kwenda benki sio inakuwa kazi na nini, na basi walipa kwenye M-Pesa, lakini ukilipa itaje kwamba hii imetoka kwa nani, shilingi ngapi na imetoka kwa nani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sina haja ya kujua jina la mtu, akipeleka kwa mtendaji yeye aseme tu kuna mali imekuja hapa, basi. Hamna haja ya kutaja jina la mtu.
Kwa hiyo hata kama amekunywa maji ya 500 aweke 500 kwenye akaunti hiyo.
Ndio maana yake. Mbona unacheka sana mwandishi? Hiyo 500 yes alitafuta ndio mpaka akajenga hapo, si alianza na 500 mzee. Kwa hiyo 500 yake ikirudi bali 500 lazima 500 nyingine inakuwa 1000.
Yani.
Hivyo hivyo mpaka zinafika juu. Nishukuru sana bila kuhamasisha watu warudishe mali ya watu bwana. Watu warudishe mali.